Imebainishwa katika kikao cha baraza la madiwani wa manispaa Kigamboni wakati kikipokea na kujadili taarifa za kata za manispaa hiyo, ambapo imebainishwa kuwa manispaa hiyo haina stendi ya daladala katika maeneo ya feri Kigamboni, hatua inayosababisha msongamano mkubwa katika maeneo hayo. Mstahiki meya wa manispaa ya Kigamboni Ernest Mafimbo amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo na kubainisha namna manispaa itakavyotatua kero hiyo ya muda mrefu.
Watu wengi wanashuka kwenye pantoni wanatoka mjini. Huwezi kuambia waje wapande daladala sijui Magenge ya Ulasa au Tungi, unawapa gharama nyingine ya kuchukua usafiri. Lakini kuna wengi wanatoka huku wanaenda kushuka, wavuke kwenye pantoni waende. Hawezi kushukia huku watafute usafiri mwingine wa pili ambao hautakuwa na stendi feri. Kwa hiyo ndio maana tunajaribu kujibana kulazimisha kwamba haya mazingira yatuwezeshe kupata eneo ambalo liko karibu na feri, kwa maana ya wanaoshuka waende pantoni, basi washukie umbali ambao ni reasonable kufanya nini, kuingia kwenye pantoni.
Mafimbo ameongeza kuwa manispaa hiyo inahakiki na kusubiri mgawanyo wa mali baada ya kuvunjwa kwa jiji la Dar es Salaam ili manispaa Kigamboni iweze kupata mgao unaostahili kwa kuwa ilikuwa sehemu ya halmashauri inayounda jiji hilo.
Na fursa hii imetokea ya jiji kuvunjwa na mali kugawanywa. Ni lazima tuwe makini na tuwe wepesi wa kujua sisi tunahitaji nini huku Kigamboni kulingana na jiografia yetu, lakini pia na manispaa yetu. Kama tutapata majengo kuyamiliki na tukiendelea kupata mapato japo yako kule, nayo ni well and good kama ilivyotokea Temeke.
Diwani wa kata ya Mji Mwema Omar Ngulangwa amesema ni lazima kata zote za manispaa hiyo zihakikishe zinatatua changamoto za wananchi.
Tunausubiri kwa hamu ili mradi uweze kutatua moja kwa moja zile kero ambazo sasa hivi halmashauri yetu imezidi kuzitatua. Lakini kingine katika sekta ya elimu, halmashauri imejitahidi ujenzi wa madarasa na kuboresha sekta ya elimu katika kata yangu ya Mji Mwema.
Baraza la madiwani Kigamboni katika kikao chake Jumatano hii, pamoja na mambo mengine, imeazimia kutumia mradi wa Benki ya Dunia DMDP kutatua changamoto mbalimbali ikiwemo za sekta ya afya, elimu na miundombinu kwa kuwa wao ni wanufaika wa mradi huo. Adam Damian, Star TV, Dar es Salaam.